The milestones, the sitting, the neck control, the smile, and social interactions.
When I gave birth, I remember Dr. Karanja showing me my baby, and I screamed because I didn't know what that looked like. It was something I didn't understand, whether it was a baby or something else. But I thank God because Dr. Karanja, full of hope and with the experience of raising baby Hope, Dr. Karanja said, the baby has come alive and this baby is going to survive in Jesus' name.
Apparently standing at 3 million, but we know that it is going to be taken care of because God is in charge.
Mbali na hayo ni kwamba msemaji wa polisi Charles Owino amesema kuwa amewakamata maafisa wa serikali kutoka kaunti za Wajir na Kajiado kwa kujaribu kuongeza idadi ya watu kutoka maeneo yao katika shughuli ya kuhesabu watu. Waliokamatwa ni machifu na manaibu wao 13. Hata hivyo, Owino na msemaji wa serikali Cyrus Oguna walisema kuwa kuna visa tofauti vilivyoripotiwa kama vile wizi wa vifaa vinavyotumika kwenye shughuli hiyo pamoja na uvamizi wa wanaotekeleza kazi hiyo. Mbali na hayo, shughuli hiyo itaendelea hadi tarehe 31 mwezi huu, huku saa za kuhesabu watu zikisalia kuwa kati ya saa 12 asubuhi na saa 3 usiku katika maeneo ya mashambani na saa 12 asubuhi hadi saa 4 usiku mijini.
The explosion of social media has given rise to many sources of information. But this being a government-sponsored exercise, a government-sponsored activity, there can only be one source of information regarding the outcome of that activity or that exercise. And that source is Kenya National Bureau of Statistics.
We have recorded incidences all over the country, from the loss of a tablet to assault to dog bites, except for the two unfortunate incidences of rape, which took place, and I hope we have taken care of those cases so that we don't get a repeat of the same. And then we have also had arrest of public officers, either for inflation of census figures or abuse of office. It's unfortunate, one county we have arrested almost 13 administrators, which is very, very unfortunate.
Maseneta wamesutwa kwa kutohudhuria kikao cha kamati ya maridhiano kuhusu ugavi wa mapato ya serikali baada ya 7 kati ya 9 wa kamati hiyo kutofika katika kikao cha leo. Wakizungumza mbele ya kamati hiyo, wabunge wa kitaifa waliofika walilalamika kwa kutojitolea kwa maseneta kutafuta suluhu ya ugavi wa rasilimali kwa kaunti, ikizingatiwa kwamba ni miezi miwili tangu mwaka mpya wa kifedha wa serikali kuanza. Wabunge wanadai maseneta hawana nia ya kutafuta suluhu. Aidha, maseneta wanadai wabunge hawataki kulegeza msimamo wao kuhusu pesa zinazostahili kutengewa serikali za kaunti, dhihirisho kwamba mazungumzo hayaelekei popote.
I look at it like we are being seen like we are idle. We are not. We just feel that this is a matter that is of national importance. We need to resolve this matter of revenue and get it off our to-do list.
We know counties are suffering. We know counties don't have money. And we want to alleviate that problem as members of parliament. But when people who have the singular duty of protecting the interest of counties are not present, Mr. Chair, and it sends a message that where it tells Kenyans clearly where the problem lies now.
Some of them were claiming that they are in census, they were being counted. I don't know if they were enumerators or who were they, because we have seen some apologies that the census is going on. Honorable Chair, we are taking our country for a ride.
We would not have come to this if members of the other side from the National Assembly cared for counties and allocated the money that was proposed by CRA, which was 335 billion.
We are now playing to the gallery to try to show that we are acting in bad faith. Meetings do happen, absenteeism do happen. We are very serious about mediation. We want the counties to get money. We reached here because of why we reached here, all of us know. So let us be able to now agree, because the meeting is not on.
In our next meeting can be proposed, your proposal. The Council of Governors must be here. The accounting officer of the national government must be here. The accounting officers of the two houses of parliament must be here.
The Chief Registrar of the Judiciary must be here, and the Commission for Revenue Allocation must be here, so that now that we can't agree, let us see whether we can hear other voices.
Naam, mbali na malumbano hayo ni kwamba mwanamume kutoka wadi ya Chulungwa, kaunti ya Kitui, anaomba msaada wa matibabu baada ya kurudishwa nyumbani kutoka hospitalini kufuatia mgomo wa wauguzi unaoendelea. Joseph Mutuku Mwema wa umri wa miaka 46 anauguza vidonda sugu miguuni. Alipoenda kutafuta matibabu katika hospitali ya Mwingi Level 4, alielekezwa Embu au Machakos kupokea matibabu. Mwema anaishi maisha ya uchochole, amekuwa akihisi maumivu yanayotokana na vidonda hivyo. Anasema vidonda vilianza sehemu ya makalio kabla ya kusambaa hadi miguuni, kiasi cha kuathiri kutembea kwake. Sasa anaomba wahisani kujitokeza na msaada. Na mfumo wa afya kaunti ya Tana River umepigwa jeki baada ya mama wa taifa Margaret Kenyatta kuzindua vifaa vya matibabu vya mamilioni ya pesa. Vifaa hivyo ambavyo vitahakikisha wakazi wa kaunti hiyo wanafikia huduma bora za afya ni pamoja na wodi ya kujifungulia kina mama yenye vitanda 60 na yenye kituo cha kushughulikia watoto wachanga, mashine ya ukaguzi wa kimatibabu ya CT scan na shehena ya dawa na vifaa mbalimbali vya thamani ya shilingi milioni 40. Akihutubia mamia wakazi, mama wa taifa alitoa wito kwa wadau katika sekta ya afya, yakiwemo mashirika ya serikali na yasiyokuwa serikali, kuhakikisha kwamba Wakenya sawa wanawake na watoto wanapata huduma bora za afya kwa gharama ya chini. Gavana wa kaunti ya Tana River, Meja mstaafu Dhadho Godhana, alimpongeza mama wa taifa kwa kuendesha harakati za kuhakikisha kupatikana kwa huduma za afya kwa Wakenya wote, hasa kina mama na watoto, akisema zimesaidia mno kupunguza vifo vya wajawazito na vilevile watoto wachanga wakati wa kujifungua.
I'm especially impressed with the development of this Hola Referral Hospital for the upgrading and expansion of services so that many more men, women, and children can access health. The well-equipped new modern maternity and neonatal unit, which we have commissioned, has not only ensured the safe delivery of babies and availability of post and antenatal care for mothers, it has eased the congestion previously experienced.
Sasa hakuna sababu tena ya kulia, kwa sababu huduma zote tumeboresha na tumepanua. Bura sasa kuna vifaa vya kutosha.
Naam, kwa sasa tunataka kuelekea katika kaunti tofauti na tunaelekea katika kaunti ya Kilifi huko Malindi, na kiongozi wa ODM Raila Odinga ambaye alikuwa waziri mkuu kipindi kilichopita amefanya ziara katika mradi ambao umekuwa ukitegemewa kuleta mabadiliko katika maisha ya Wakenya kwa ujumla, hasa kupitia upandaji wa mimea ambayo itafanya taifa hili kuweza kujitosheleza katika vyakula. Nazungumzia mradi wa Galana Kulalu, na mwenzetu Kevin Mutai yupo katika maeneo hayo. Na Kevin, kama unanipata, Raila Odinga alitarajiwa kufika maeneo hayo mida ya saa 9. Hebu tueleze tayari amefika na kipi ambacho kinaendelea kwa sasa na kipi kinatarajiwa kutokana na ziara yake huko?
Shukran sana Harith na kupata kwa njia iliyo shwari. Na tunamtarajia kinara ama kiongozi wa ODM Raila Odinga ambaye hivi sasa tunaarifiwa wakati wote kuanzia sasa ataweza kuondoka Nairobi na atatua katika uwanja wa ndege wa Malindi, ambapo hivyo kesho ataweza kuzuru mradi wa Galana Kulalu. Kumbuka ni mradi ambao serikali imekuwa ikitia kipaumbele ikisema kwamba inataka kuendeleza mradi huo ili kuhakikisha kwamba Wakenya watapata chakula cha kutosha, na vile vile Raila ataweza kuandamana na viongozi tofauti kutoka eneo hili, hasa tunaarifiwa kwamba atakuwa na gavana wa Kilifi Amason Kingi pamoja na vile vile wabunge na vile vile wa madiwani ama MCAs kutoka eneo hili. Kumbuka mradi huo Galana Kulalu umekuwa ukiendelea kwa muda, na tunaarifiwa kwamba yule mkandarasi aliyepewa kazi hiyo kutoka katika kampuni ya Green Arava aliweza kuondoka baada ya kulipwa takriban bilioni 5.9, na pengine hayo tu ndio baadhi ya mambo ambayo tunamtarajia kinara huyu ama kiongozi wa ODM kuweza kuzungumzia akiweza kukagua jinsi mradi unavyoendelea. Lakini kumbuka hivi majuzi vile vile NIB ama bodi ya kunyunyizia maji humu nchini NIB iliweza kuzuru eneo hilo na kusema kwamba imeweza kushikilia sasa nafasi hiyo ili kuendeleza mradi huo baada ya mkandarasi huyo kutoweka. Na ni baadhi tu ya mambo ambayo pengine kinara wa ODM hatujui ni mambo gani yanaweza leta, lakini hasa hususan ziara yake rasmi katika kaunti ya Kilifi ni kuweza kuzuru mradi huo kuanzia kesho mwendo wa saa 4. Ni mengi huenda yakajiri baada ya mkutano huo, lakini kumbuka vile vile ziara yake hapa Pwani inakuja baada yake Rais Uhuru Kenyatta siku ya Jumatatu alipofika hapa na kuweza kusisitizia umuhimu wa serikali wa kukabiliana na ufisadi, Uhuru mwenyewe akisema kwamba DCI na vile vile DPP wako tayari kukabiliana na ufisadi wote. Tujui pengine anakuja hapa kama ako na baraka yake Rais Uhuru Kenyatta kukagua mradi huo, pengine pia atawapa Wakenya mtazamo ambao serikali unapania kuchukua kufuatia mradi huo ambao ulisemekana uliweza kusita sita kwa muda mrefu, na hadi hivyo majuzi wakati NIB iliweza kuchukua usukani na vile vile kwa usaidia ikisaidiana na Wizara ya Kilimo ili kuweza kuendelesha kwamba kuna upanzi wa mimea tofauti. Tunaarifiwa kwamba ekari 1500 hivi sasa imepandwa mahindi, kuna vile vile mimea tofauti kama pamba, kuna vile vile vyakula ama vya kulisha mifugo na kuna mengi tu. Mtazamaji, pia tutamtarajia ama tutarajia kusikia kutoka kwa kiongozi huyo wa ODM. Tunaarifiwa atafika mwendo wa saa 11 wakati ndege itatua hapa uwanja wa Malindi, na tutakita kambi pale ili kuweza kusikia mengi zaidi kutoka kwake Raila Odinga.
Naam, asante sana Kevin Mutai. Bila shaka tutakuwa tunafuatilia yote ambayo nyie mnayafuatilia kutoka huko, lakini mbali na hayo ni kwamba mataifa ya Afrika yametakiwa kujihusisha na miradi ya ushirikiano wa kampuni za kibinafsi na serikali. Katika hotuba iliyowasilishwa na mwenyekiti wa Muungano wa Afrika Musa Faki wakati wa ufunguzi rasmi wa kongamano la saba la TICAD nchini Japan, amesema ushirikiano huo utasaidia mataifa ya Afrika kimaendeleo kwa kushirikiana na taifa la Japan. Zaidi ya marais 30 kutoka Afrika akiwemo Rais Uhuru Kenyatta wanahudhuria kongamano hilo katika mji wa bandari wa Yokohama. Kwa upande wake, katibu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewasihi wanachama wa TICAD kuwapa kipaumbele vijana wanaojihusisha na ubunifu. Na kaunti zinazokumbwa na ukame nchini zinatarajiwa kufaidika na msaada wa chakula ambao umetolewa kwa Kenya na serikali ya China. Serikali ya China imetoa msaada wa magunia 30,000 ya mchele ambayo tayari yameanza kupelekwa katika kaunti mbalimbali kugawanywa kwa wakazi wanaoishi katika maeneo kame. Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa pamoja na gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku wameanzisha safari ya msafara wa malori yanayosafirisha chakula hicho cha msaada hadi maeneo ya mashinani.
Kando na chakula hiki ambacho tuna peana siku ya leo, tuko pia na chakula cha serikali ya Kenya. Kuanzia mwezi Januari hadi March, serikali ilitoa 1.8 billion ambayo tulinunua chakula kusambaza kwa hizi kaunti zimeathirika, na kuanzia mwezi wa Mei hadi June tulitoa tena milioni 300.
Watu 12 wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya uunganishaji usiokuwa halali wa maji yanayosambazwa na kampuni ya maji ya Embu Ewasco. Vijana hao inadaiwa walikata bomba la kampuni hiyo na kuelekeza maji hayo kwenye mabwawa yao. Na Yoma Sampao ana taarifa hiyo. Tutaipata baadaye kidogo, ila wenye hisa wa kampuni ya Nation Media Group watapata shilingi 1 na senti 50 kwa kila hisa kama mgao wa faida ya nusu ya kwanza ya mwaka, licha ya kuwa kampuni hii inapambana na magumu ya kuzorota kwa uchumi. Mgao huo ni sawa na ule uliotolewa mwaka jana wakati kama huu. Kwa jumla, mapato ya jumla yalipungua kwa asilimia 8.4 hadi shilingi milioni 416.7. Nation Media Group sasa inashughulikia utafiti wa data kama namna ya kutathmini kile wateja wanachokipenda kama mbinu ya kukata kiu ya habari tendeti katika mitandao yake yote ya usambazaji habari. Kitengo cha dijitali kiliongeza mapato yake kwa asilimia 24.
The plan is to create profitable digital models for our business. Part of that involves monetizing the content that we already have, and part of it involves creating digital marketplaces.
Every day, the number of e-paper subscribers continues to grow, with 67% growth In the last 1 year, in the last 12 months. The business now is being driven by data. Whoever wins today will be that person who understands the consumer, and the understanding of the consumer will depend on the data that you have.
And what I want to do is to make a commitment from the board's perspective that we will be looking at how we can actually give a better return on the investment. And we are going to see how we can perhaps maybe either do a bonus share or do whatever it is that we want to do, or even give a special dividend, and we are going to be looking at that. But I want to promise our people that we'll continue. We pledge to our shareholders and consumers, partners, and other stakeholders that we shall remain independent, steadfast, and true to our values as we continuously improve the quality of and innovate around new products and further entrench our standing as a true champion of people's rights. What I want to say is that we will never, ever, ever stop fighting in Wanjiku's corner, because that is why we exist.
Namna sasa turejelee ile taarifa kuhusiana na mzozo kati ya baadhi ya wakazi huko Embu na kampuni ya usambazaji maji katika eneo hilo.
Mgogoro umetokea kati ya baadhi ya wakazi wa eneo hili la Mbeere Kusini na kampuni ya usambazaji wa maji ya Embu, yani EWASCO. Sehemu hii imekumbwa na ukame kwa muda mrefu, hali ambayo inawalazimu wapandaji miraa kutafuta namna nyingine ya kupata maji ya kunyunyizia kwenye mimea yao. Inadaiwa wakulima hao walikata bomba kuu la kampuni ya umma na kuyaelekeza mashambani mwao, huku wakiwaacha wakazi wengine wakihangaikia bidhaa hiyo. Wakazi wamekuwa wakiteka maji kutoka mito Tana na Thimba ambayo iko kilomita 10 kutoka wanakoishi.
Maji ambayo inatoka kwa EWASCO haiwezi tosha kunyunyishia mashamba ya miraa.
It is very unfortunate kwa sababu hii kiangazi ni kubwa sana. Kwa hivyo wengi wakulima wametoka kwa soko kwa sababu hatuvuni miraa kwa saa hii ni kidogo sana, and especially wale wanafanya irrigation.
Meneja wa kiufundi wa kampuni ya EWASCO anasema kwamba visa vya watu kukata maji na kuyaelekeza makwao vinatishia kuangusha kampuni hiyo. Wanaendelea kutafuta suluhu kwa shida hiyo.
We have acquired the equipment to help us track where the illegal connections are or where there could be pipelines that do not belong to us.
Akizungumza kwa njia ya simu, OCPD wa Mbeere Kusini alithibitishia NTV kwamba vijana wahusika walikamatwa na maafisa wa polisi na wanatarajiwa kuwasilishwa kotini. Nayoma Sampao, NTV.
Na jamii ya Maasai inayojulikana ulimwenguni kwa mila na tamaduni ambazo hutumiwa kama chapa na nchi kadhaa za Jumuiya ya Afrika Mashariki kunadi wa Afrika sasa wanasema baadhi ya tamaduni zinazolemaza maendeleo na elimu yao. Wamasai wanaoishi Taita Taveta sasa wameapa kuacha baadhi ya mila na tamaduni wanazodai zimeongeza umaskini na kudumaza kiwango cha elimu miongoni mwao. Kulingana na viongozi wao, kwa miaka mingi jamii yao imekuwa ikitegemea mila na desturi hizo, ila sasa kuna dhihirisho kwamba baadhi zimepitwa na wakati. Hata hivyo, wameapa kutokubali baadhi ya mila na desturi zinazowapa hadhi ya kipekee duniani kama vile mavazi na tohara kupotea. Miongoni mwa mila zinazohitaji kubadilishwa kwa mujibu wa wazee hao ni muda wa mafundisho ya utu uzima ambao ni miaka 9 na ada ya ng'ombe 198 pamoja na 100,000.
Kuna pesa bado inatumika. Kuna wakati watu wanaenda kwa mganga na wanapeleka pesa. Kwa hiyo mambo ya pesa haisabiki. Sasa tumeona kwamba kweli tulikuwa tunapitia njia ambapo haistahili, maana kulingana na kwamba watu wamekuja kugeuka na kujua Mungu, viongozi wa makanisa ndio walianzisha mazungumzo haya, lakini haikuwa rahisi.
Kusaliwa kwake kwa mama kunyoa kijana, najua mama ndiye alianza kumshika mtoto na akinyoa akiwa mdogo, na alifundisha maneno yote akiwa mdogo ili mtoto aipanuke na akili na mtoto akae na akili ya hekima kutii wazazi. Na ndio maanake sasa hivi ndio wamama tena na ananyoa watoto kuhusu mambo na kuefisha mtoto kutoka kwa ile akili ya utoto kuwa akili ya mtu mkubwa.
Naam, katika michezo sasa ni kwamba timu ya taifa ya soka ya wanawake Harambee Starlets inachuana na Malawi hivi sasa katika mechi ya kuwania kufuzu kwa michezo ya Olimpiki mwakani mjini Blantyre, Malawi.
Mechi hiyo inachezwa bila mashabiki baada ya shirikisho la soka barani Afrika kutoa agizo hilo. Aidha, mechi ya marudiano uwanjani Kenyatta Machakos hapo Jumapili vilevile itachezwa bila mashabiki, kwani uwanja huo kwa mujibu wao hauna hadhi ya kutumika kwa mechi za kimataifa. Mshindi kati ya Malawi na Kenya atachuana na mshindi wa mechi kati ya Gabon na Ghana. Na timu ya taifa ya soka wasiozidi umri wa miaka 15 ya Junior Stars itachuana na Rwanda katika nusu fainali ya CECAFA nchini Eritrea. Kenya ilimaliza ya kwanza katika kundi A baada ya kuzishinda Somalia, Sudan na wenyeji Eritrea na kutoka sare na Burundi. Rwanda ilikuwa ya pili katika kundi A baada ya kulazwa mabao 3-0 na Burundi. Uganda na Burundi zitachuana katika nusu fainali ya pili. Mchuano huu umedhaminiwa na shirikisho la soka duniani FIFA na unalenga kusaidia timu za Afrika Mashariki kujiandaa mapema kwa kombe la mataifa ya Afrika la wachezaji wa umri wa chini ya miaka 17. Gor Mahia FC imesitisha mkataba na mshambuliaji Dennis Oliech kisa ni utovu wa nidhamu. Kulingana na taarifa kutoka kwa Gor, kutojituma uwanjani na kutokuwepo mara kwa mara kwa mazoezi bila ruhusa kutoka kwa klabu kumesababisha timuliwa. Oliech alikuwa ameandika mkataba wa miaka 2 na mabingwa hao wa soka nchini, lakini amehudumu kwa miezi 8 kabla ya kufukuzwa kwake. Awali klabu ilijaribu kupata suluhu lakini haikufanikiwa na hivyo imesitisha mkataba huo. Gor imemwandikia rasmi Oliech na kuahidi kumlipa malipo yake yote. Na hatimaye klabu ya Italia ya Inter Milan imekubali kumchukua Alexis Sanchez kutoka Manchester United kwa mkopo. Kocha mkuu wa Inter Antonio Conte ana hamu ya kumsajili Sanchez kabla ya kufungwa kwa dirisha la uhamishi barani Ulaya siku ya Jumatatu. Sanchez sasa atajumuika na aliyekuwa mshambulizi wa
So these are patients with cerebral palsy.
So all of them are given this kind of drugs. Yes. It's absurd. It's a quack.
All clinics were cancelled apart from that clinic in town that offers funny medication.
These children, are brought here by the CEO, The Child Welfare Society.
Yeah, that's what CEO. Do you have any medical training?
No, this is not.
Do you have any medical training? But those are medical drugs.
Yes.
Can I go to the toilet?